Ameyasema hayo akiwa mgeni rasmi katika jubilei ya miaka 50 ya Habari Maalum Media yaliyofanyika katika viwanja vya Habari Maalum Ngaramtoni mkoani Arusha. Amesema kuwa pamoja na kwamba vyombo vimejikita katika kufundisha na kutangaza neno la Mungu, ni muhimu kutoa nafasi ya kuelimisha juu ya masuala yanayohusu maisha yao na kuhamasisha kuhusu kufanya kazi ili kujenga uchumi wa taifa.
Hatukulalia sana upande wa mambo ya kiroho, lakini tumeelimisha pia jamii kwa mambo yanayohusu katika maisha yao, hasa masuala ya amani, utulivu na vijana pamoja na familia zao zote kujua namna ya kujitumikisha, kufanya kazi ili kuweka taifa au wananchi ambao wanampenda Mungu lakini pia wanajua kufanya kazi kwa kutumia nguvu ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia. Yaani maudhui ya redio yetu Habari Maalum ni kuwajenga watu kiufahamu, kimaarifa. Hatuwajengi tu watu katika hali ya kiroho peke yake. Tunataka pia watu wafahamu ya kwamba kuna Mungu, lakini wafahamu kwamba wanapaswa kuishi kwa amani, waishi kwa utulivu na kila mmoja akichukua nafasi yake. Hayo ndio yamekuwa mambo ambayo tumeyafanya tangu redio hii imeanzishwa mwaka 1974 mpaka sasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo hicho Yusto Swai ameeleza kuwa redio na televisheni vina nafasi kubwa ya kuibadili jamii na kuwa na mtazamo chanya wa kimaendeleo, huku aliyewahi kuwa mkurugenzi wa redio Habari Maalum Jan Eric Neyman akieleza kuwa elimu ya maadili kwa vijana inahitajika.
Kutoa elimu sahihi ya mazingira, afya, usalama, uchumi, familia, kilimo, ufugaji kwa kutumia wataalamu husika ndani ya jamii. Kueneza Injili katika kweli ya neno la Mungu.
Katika vipindi vingi tunajaribu kuwalenga vijana, na hapo pia tunajaribu kufundisha neno la Mungu linasemaje kuishi maisha ya maadili, maisha yanayompendeza Mungu na inayowapendeza wanadamu bila kupuuza utamaduni wa awali ya watu.
Naye mwenyekiti wa bodi ya Habari Maalum Media Mchungaji Apimaeli Nko ameomba serikali kuziangalia upya tozo zinazotozwa na TCRA kwa vyombo vya redio na televisheni za dini, kwani hazifanyi biashara, huku meneja wa TCRA kanda ya kaskazini Injinia Francis Mihayo akionya vyombo vya habari ambavyo vinakiuka taratibu za mamlaka hiyo.
Moja ya mambo ambayo tumeona kwamba yanatukwamisha kwenda kwa kasi zaidi ni viwango vikubwa vya tozo za serikali za TCRA ambavyo vimewekwa na bunge letu tukufu la Tanzania. Kwa hiyo mbele yetu kwa serikali ni kuona namna ambavyo watavipunguza au tuwe na tofauti katika zile gharama za kulipia TCRA, kwa sababu tunahusika zaidi na kuhabarisha umma lakini na kueneza neno la Mungu. Kwa hiyo hatufanyi biashara hata kidogo.
Ukiomba leseni mamlaka ya mawasiliano, huwa wanawasilisha mpango kazi unaoeleza wataendesha vipi vipindi, lakini ratiba ya vipindi, lakini vile vile watajihusisha na mambo gani katika kutoa habari au kuandaa maudhui. Lakini cha kushangaza zaidi, sisi mamlaka ya mawasiliano katika kufuatilia tukagundua kwamba kuna baadhi ya redio ambazo kutwa nzima ukianza asubuhi mpaka jioni wanajihusisha na kwa ajili ya kusifia watu. Lakini baada ya kuliona hilo, kwa sababu sheria zipo na taratibu zipo, tumewaamua kuwaita kwa ajili ya kukumbushana kanuni na sheria zinazosimamia vyombo vya habari.
Kutoka mkoani Arusha, Elihuruma Chao, Upendo TV.